Vilivyofungwa vitatu ambavyo vinawakilisha watakatifu wale wakubwa wa Karmeli, walimu wa kanisa. Hapa mbele yetu tuna Mtakatifu Teresa wa Avila ambaye tena ndiye msimamizi wa kituo chetu. Yeye ni bikira na mwalimu wa kanisa. Mwalimu wa kanisa ni mtu ambaye mafundisho yake yana amri kiulimwengu. Kitu alichokisema kinaaminika ulimwengu mzima katika ulimwengu wa kanisa Katoliki. Hapa kuna ufupisho kabisa wa mafundisho yake ya kiroho kuhusu swala zima la muungano na Mungu, safari ya kiroho katika ngome yenye vyumba saba, ndivyo anavyo define roho ya mwanadamu, kwamba kuna chumba cha kwanza mpaka cha saba tunapomtafuta Mungu. Chumba namba 1 mpaka namba 3 ni makao ya makuzi tendaji, ambapo mtu anajishughulisha kama hivi tulivyo kwenye kipindi cha Kwaresma. Mtu unafanya toba, unafunga, unamtafuta Mungu kweli, unasali, unafanya toba, unatengeneza nafasi ndani yako kwa kukataa mabaya na kuanza kuikaribisha neema ya Mungu. Unapofika chumba namba 4 na 6 ni makao ya makuzi tendewa. Hapo Mungu anaanza kuonekana. Hata ukikaa katika sala unasikia hali ya utulivu, unasikia uwepo wa Mungu, na Mungu anaanza kukukaribisha, na wewe unamkaribisha katika maisha yako, unampa nafasi naye anaanza kukukaribia. Tunapofika chumba cha 7 ndio katika chumba sasa cha muunganiko na Mungu. Katika lugha ya Kikarmeli tunasema hapo ndio inafungwa ndoa ya kiroho. Na ukishafika hapo ndo Mtume Paulo alisema sasa kufa na kuishi yote ni sawa. Anaanza kuhesabu mambo yote kuwa kama takataka kwa ajili ya uzuri ulio katika Kristo Yesu. Na Mtakatifu Teresa wa Avila anaunganisha kusema kwamba kisha ingia chumba cha 7 ukaunganika na Mungu, chochote kisikusumbue wala chochote kisikuogopeshe, kwa sababu Mungu peke yake anatosha.
Yes. Naam. Ni Mtakatifu Teresa wa Avila, kama tunavyoweza kumuona hapo mtazamaji, na maelezo mafupi kabisa kutoka kwa sister kuhusiana na hiki chumba ambavyo tumeingia. Sister, hiki kinaitwaje? Labda useme kinaitwaje chumba hiki kwa mujibu ambao maelezo ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzo, kinawakilisha nini?
Hiki ni chumba kinachowakilisha mafundisho ya Mtakatifu Teresa wa Avila, bikira na mwalimu wa kanisa. Ndio maana kuna ufupisho wa mafundisho yake.
Okay.
Lakini katika utamaduni wa Kikarmeli, Wakarmeli walikuwa ni waeremiti waliokuwa wanaishi ndani ya vijumba vidogo vidogo, wanakusanyika katika chumba kikubwa ambacho kilikuwa kanisa. Pale wanaumega mkate, maana yake wanaadhimisha Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo hata watakatifu wa Karmeli kuwajengea vijumba hivi, bado roho ni ile ile ya ueremiti, ukapweke kwenye faraga, ambapo tunatafakari usiku na mchana neno la Mungu na tunakuja kukutana pamoja kushirikishana katika Ekaristi Takatifu.